بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ma yuqalu 'inda al-'utas wa ma yuf'alu 'inda at-tatha'ub, kile kinachosemwa anapopiga Muislamu chafya ama anapochemua na anachotakikana kukifanya pindi anapopiga miao, Kiingereza wasema yawning. Na ili ufanywe na mtu mara nyingi akiwa ana uchovu au usingizi umemkaribia sana, utamuona akifungua mdomo. Na ili kila mmoja katika mwanadamu humpata. قال الشيخ الحديث هنا عما يقال عند العطاس وما يفعل عند التثاؤب. Kwa mazungumzo hapa yazungukia katika haya mambo mawili, kile kinachompasa Muislamu kukisema wakati anapochemua na wakati anapopiga miao. روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. الله سبحانه وتعالى hupenda chafya, maana mwanadamu akichemua, wayakrahu tathauba, na achukia kupiga miao. Faidha atasa fahamida Allah, basi atakapopiga chafya au kuchemua muislamu akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, maana akasema alhamdulillah, fahaqqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu, ni haki bimaana ya wajib juu ya kila muislamu aliyemsikia an yushammitahu, na tashmit ni kumwambia yarhamukallah, na hii ni ikiwa atasema alhamdulillah kama tutakavyoona mbele. Maana kuna baadhi ya ikhwa atachemua kisha atakaa kimya, na mara nyingine uweza kumkumbusha, vipi, mbona useme alhamdulillah? Sema nasema kimoyomoyo, basi baki nao mwenyewe kimoyomoyo. Haijakuwa wajibu kwa yule alikusikia ukichemua kukwambia arhamkallah. Na hili lilitokea katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mmoja katika masahaba alichemua akasema alhamdulillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia arhamukallah. Mwingine akachemua akakaa kimya, na Mtume sallam pia akakaa kimya kumwambia kitu. Mama yake alikuwa yuko pale karibu, akamwambia Rasulullah, mbona fulani alichemua akamwambia arhamukallah, kwa sababu dua ya Mtume sallam. Mwanangu huyu kumwambia hakusema alhamdulillah. Kwa ikiwa hukusema alhamdulillah, kwa mfano mmesema kimoyoni, utabakia nao mwenyewe, sababu si wajibu juu ya mtu yoyote kuambia arhamukallah wakati hakusikia ukisema alhamdulillah. Kwa ili uambiwe arhamukallah ni useme kwa sauti alhamdulillah.
Unapochemua sema alhamdulillah kwa sauti ili ndugu yako akusikie, akwambie arhamkallah. Na hii ni sunna ambayo baadhi yetu watughafilika nayo. Bimaana mtu aweza kuchemua, na hili nimeliona baadhi ya sehemu, wachemua sema alhamdulillah, jamaa kutizama tu, wasema tena kwa sauti ya juu zaidi alhamdulillah, jamaa kutizama tu. Sasa sijui hajui kusema arhamukallah, ama wengine hawamo tu. Ile ni haki ya Muislamu ya wajibu, bimaana usipomtekelezea ile haki yake ya wajibu umemdhulumu ndugu yako. Sababu Mtume sana anasema haqqul muslimi ala almuslimi, na riwaya sema sita au khams, akataja mmoja wao idha atasa fahamida Allah fashammitu. Hii ni haki ya wajibu ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kwa tusiiwache hii haki, pamoja na kuwa ndani yake kuna ajiri kubwa ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amma at-tathaub, Mtume sallallahu alayhi wasallam ama kupiga miao, ama kuna jina lingine Kiswahili mmelisahau, usemaje? Tathaub, ha? Vipi kupiga miayo? Mayowe. Mayowe si kelele ile kupiga miayo, mshaielewa? Huwa ikitajwa watu wapiga miayo, ama ukimwona mwenzako yofanya na wewe aje tu, ama hujajishtukia. Kuna mnyama yule mjanja sana, nyani yule. Ukiweka askari kwenye shamba lako atakuja pale mbele kwa mbali, kisha paka yule askari wasinzia. Yule askari akimwona paka yualala, kisha yuingia mwenyewe. Wasema wajanja sana wale wanyama wafanye hivyo, sijui kweli. Almuhim, binadamu kwa hivyo akimwona mwenzake wafanye hivyo, yeye pia yamwathiri mara nyingi, sijui kwa nini. Subhanallah. Almuhim, ina jina lingine sikumbuki, nishawahi kulisikia kitambo sana sisi, lakini eleweka, sio piga miao. Alhamdulillah. Wa amma at-tathaub fa inma huwa min ash-shaytan, ona yatokamana shetani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala achukia at-tathaub, sababu yatokamana na shetani. Qala falyaruddahu mastata'a, ikiwa waweza kuzuia basi zuie kwa kadri ya vile utakavyoweza, kwa kukamata meno yako, mdomo. Fa idha qala ha, wengine akipiga miao huko yasema ni na wengine huku yazungumza huko, basi namwambia huku ya huko piga miao, wengine uzungumza huko apiga miao. Hasa kusema ile dhahika minhu shaytan, shaytani wa kucheka, sababu ile hali yako ulionayo. Na kuna riwaya tutaisoma hapa mbele insha Allah, kuwa shetani wakati mwingine huingia kwa mwanadamu kwa njia hiyo, na ndio maana Mtume sallam akatuelekeza katika kufunika mdomo, sababu fa inna shaytana yadkhulu minhu. Kule kupiga miayo, kule kiasi cha kupiga miayo waweza kupata masi ya shetani akapita kwa njia hiyo. Na ndio maana Mtume sallama akatuelekeza kuwa mtu anapofanya hivyo azibe mdomo wake, afunike mdomo wake. Na hii ni katika adabu alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo. قال الشيخ حفظه الله: والحكمة في الحمد عند العطاس. حكمة يكم حميدي الله wakati unapochemua, pamoja na kuwa alhamdulillah muislamu atakikana afuate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, hata ikiwa hajui hikma yake nini, maadamu Allah ameamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, basi ndani ya lile jambo kuna hikma na faida kubwa sana na maslaha. Ikiwa twayajua ni kheri, Ikiwa hatuyajui tutaendelea kufuata maadamu tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hikma yake nini? Anna al-utasa kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi ana maelezo asema qad hasala lahu bil-utas ni'matun wa manfa'atun bi khuruj al-abkhirati al-muhtaqanati fi dimaghihi. Kule kupiga chafya au kuchemua ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, humpata mja kwa kutoka abkhira kama ghazati hivi, hewa fulani ambayo imefungika kwenye nini, wasema kwenye kichwa chake. Sasa akichemua zatoka. Allati law baqiyat fihi ahdathat lahu adwa'an asira, law kama zile gas zile zingebaki katika kichwa chake zingeleta madhara makubwa na magonjwa makubwa sana. Walihadha shuri'a lahu hamdullahi ala hadhihi an-ni'mati, na kwa sababu hiyo tukaekewa sisi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika sheria kwa hii neema kubwa. Ma'a baqa'i a'dha'ihi ala ilti'amiha wa hay'atiha ba'da hadhihi az-zalzalati allati hasalat lilbadan, pamoja na kubakia viungo vyake kuwa vimeshikana vizuri na katika haia yake sura yake ile ile baada ya mtikiso mkubwa huu unaopatikana katika mwili. Wakati mwingine unaweza kuchemua mwili mzima ukatikisika, lakini umebakia vile vile. Kama wataka kuelewa ninachokizungumza waulize wenye meno bandia. Meno yale enda kuyaokota yaregeshe, sababu ni mtikiso katika mwili. Na mtu aweza kuchemua ikiwa kwa mfano yuala chakula chote kifanya nini, kikatoka kwenye mdomo wake kwa kuchemua tu. Kwa ni mtikiso unaotokea katika mwili, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakupa neema ya kuwa umebakia vile vile. Na ndio maana wakati mwingine ukichemua umeelekea namna fulani washikwa na nini, na ule mshipa wa kuumwa na shingo, kama ija kupata alhamdulillah. Lakini ikiwa wachemua alafu umeangalia yani kwa namna fulani hivi kisha ukatikisika na kuchemua, yaweza kusababishia kuumwa na shingo. Ile mtu akwambia hawezi kugeuka hivi kwa sababu ya kuchemua. Kwa hiyo hili jambo la tikisa ule mwili, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha ukabakia vile vile ulivyokuwa kabla na baada ya kuchemua, basi kuna haja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Falillahi alhamdu kama yanbaghi likarimi wajhi wa izzi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sifa zote njema ni zake yeye kama inavyolingana na utukufu wa uso wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na pengine kuna maelezo mengine madaktari wa kisasa wanayo mazuri zaidi pia. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi azungumza katika kuruni hizo ambazo kulikuwa hakuna vifaa vya kupima na nini. Hao sasa wakiangalia wataona faida kubwa inayopatikana na nyingi zaidi zinazopatikana katika mtu kupiga nini, kupiga chafya. وقد تقدم في الحديث إن الله يحب العطاس، وذلك لما فيه من النفع والخير للإنسان ولما يترتب عليه من حمد وثناء ودعاء. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala apenda mtu kupiga chafya? Sema kwa sababu yale yaliyomo ndani yake katika manfaa na kheri kwa huyu mwanadamu, na kisha kinachofuata baada ya kuchemua katika kumhimidi Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na dua inayokuwa baina ya Muislamu na ndugu yake. Alhamdulillah, yarhamkallah, yahdikumullah wa yuslih balakum, bila dua inayokuwa pale. Hizo zote ni sababu ambazo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala apenda mtu kupiga chafya. Wa amma at-tatha'ub, ama tukizungumzia kupiga miao, fa inna Allah la yuhibbuhu li'annahu min ash-shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala alipendi hili jambo sababu latokamana na shaytan.
ولأنه في الغالب لا يكون إلا مع ثقل البدن وامتلائه واسترخائه وميله إلى الكسل. Mara nyingi kupiga miayo yatokamana na uzito wa mwili, yani kujisikia mzito na kujaza tumbo, mwili ukawa umelegea na kuelekea katika uvivu. Na ndio utaona watu wavivu wavivu daima wao apiga miayo tu. Kenda ukimfuata mahali haswa wale pengine amewekwa mahali kazi hivi afanye ile kazi yenyewe, ikiwa hukuangaliwa hutofanya, ikiwa yuangaliwa yofanye. Akifuatwa yapiga miayo tu, apiga miayo huko ndio yazungumza, wajua bana kwa bana nini, basi ataenda hivyo tu. Ukimwona yuenda sana hivi ujue ile yaonyesha kuwa mvivu, ana uzito katika mwili wake, ama labda ana usingizi. Na binadamu ili jambo lampata mtu, lakini lafungamana na vitu hivyo. Na ndio maana Mtume sallam pia akatuelekeza katika swala, ibada ya swala sana, kwa ili jambo tujaribu kulizuia. Awe mtu atajizuia asipige miayo katika swala, kwa sababu ukipiga miayo katika swala aonyesha kama una nini, una uchovu ndani ya ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kuifanya. Basi ikiwa hakuna namna, zuia kwa mkono wako, zuia ile mdomo wako usiufungue, jaribu kuuzuia, haswa katika ibada ya nini, ya swala, kama alivyotuelekeza Mtume sallam. Walmuslimu ma'murun bikadhmihi mastata'a, Muislamu ameamrishwa kuzuia yale miayo kwa kadri ya vile ataweza. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: التثاؤب من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع. Mtume sallam asema kupiga miayo kutokamana na shetani, basi atakapopiga miayo mmoja wenu ajaribu kurudisha kwa kadri ya vile atakavyoweza. Bimaana mdomo wako usifunguke, jaribu kukamata meno yako. Fa inna ahadakum idha qala ha dhahika minhu shaytan, kwani mmoja wenu akisema ha, shaytani yamcheka. Wa fi lafdhin limuslim fa idha tathaba ahadukum falyaqdhim mastata'. Kwa hivyo unapopiga miayo mmoja wenu ajizuie kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha. Wa qawluhu falyaqdhim mastata' hadha yakunu bimuhawalati man'i husul at-tathaub, hili hupatikana kwa kujaribu kuzuia kule kupiga miao kusikujie mwanzo. Fa in lam yatamakkan min dhalika yuhawilu ighlaqa famihi 'inda husulihi, ikiwa hili pia hawezi kumakinika nalo la kuizuia isije, basi ajaribu kufunga ule mdomo wake inapomjia kule kupiga miayo. Fa in lam yatamakkan min dhalika wada'a yadahu au tarafa libasihi ala famihi, ikiwa hawezi basi ataweka nini, mkono wake, mkono mzima kufinika, yani kufinika mdomo mzima. Kuna wengine wafanya akunja ngumi hivi, ama wengine ika vidole viwili. Ziba kabisa, sababu ile mandhari yenyewe pia si nzuri. Alafu subiri wewe fanya tu, utakuja kuingiwa na nzi, sijui wale nzi wao uambiwa ama huona, manake akiona tu yuaje waingia wakohoa kweli kweli, wewe utakoma. Naona watu wengine akohoa nini bwana, nzi bwana niingia. Oh, kumbe Mtume sallam alikwambia ukumsikiliza, uliambiwa funga mdomo. Sasa shukuru wewe anaingia nzi, aweza kuingia shetani. Wewe shukuru anaingia nzi, utakohoa wewe, kama utammiza haya utakwenda kujipanga, kama utamtoa haya. Lakini kuna kuingiliwa na shetani kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo aeke mkono wake au nguo yake juu ya mdomo wake. ولا يليق بالمسلم أن يتثاءب مفتوح الفم دون وضع يده أو شيء من لباسه على فيه. Hailingani na Muislamu bwana apige miayo domo limefunguka lote bila ya kuweka mkono au chochote katika nguo yake Katika mdomo wake haikai sawa. Piga miayo bwana, alafu uacha mdomo wako wazi, haikai vizuri. Hata kama uko na mwenzako pale karibu, jamaa nini, fungua mdomo mpaka mwisho hivi, si sawa. Kuziba mdomo wako. Fa inna hadha idafatan ila ma fihi min qubhin fil hay'ati wal manzar, juu ya kuwa mandhari yako ya mbovu sana, yani sura yako ya kama simba simba hivi, kama chui, fungua mdomo hivi, mandhar mbaya. Fa innahu dhari'atun wa sabilun lidukhuli shaitan, juu yake ni njia ya kuingia shetani. Faqad rawa Muslim fi sahihihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tatha'aba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi, anapopiga miayo mmoja wenu basi aushike mdomo wake kwa mkono wake, mkono aweke kwenye nini, mdomo wake, azuie. Fa inna ash-shaytana yadkhulu, Mtume sana asema kuwa ni shaytani huingia, shaytani huingia kwa mdomoni. Utafungua mdomo shaytani aweza kupita. Wata'awudhu billahi minash shaitani 'inda at-tatha'ub lam yathbut fihi dalil. Hakuna watu wakipiga miayo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, haikuthubutu hii dhikr. Hakuna dhikri ya isti'adha unapopiga miayo. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallama kuzuia, kufunika, lakini si kuwa kuna dhikr muayyan. لكن إن تذكر المسلم عند التثاؤب أن ذلك من الشيطان وتعوذ بالله منه فلا حرج في ذلك ما لم يتخذه سنة. Lakini kwa mfano mtu akakumbuka kuwa yatokamana na shetani kule kupiga miayo, akajilinda na Allah kutokamana na shetani, basi haina neno maadamu hatoichukulia ni sunna, yani kitu cha kila wakati. Wa amma fima yataallaqu bil'utas, tukizungumzia yanayofungamana na kuchemua, piga chafya. Faqad ja'at as-sunnatu bijumlatin min al-adab wal-ahkam al-'azimati allati yahsunu bil-muslimi mura'atuha wal-'inayatu biha. Imekuja katika sunna jumla ya adab na ahkam adhimu ambazo ni nzuri kwa Muislamu kuzichunga, kuwa na inaya nazo, adabu hizo na ahkam hizo. وهي من جمال هذه الشريعة وكمالها, na haya yote ni alama ya uzuri wa sheria na ukamilifu wake. Wawafaiha bikulli shu'uni al-insani wa jami'i ahwalihi. Kwa angalia Uislamu, mambo yote ya Muislamu yamesimamiwa katika hii dini, alhamdulillah, katika ahwali zake zote. Na haya ndiyo mara nyingi alafu tukumbushana kuwa hii ni katika neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi Waislamu, kuwa hatuna isipokuwa kufuata. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam hii sheria, hii dini ya Uislamu. Ni mfumo tayari amewawekea, hawana Waislamu isipokuwa kufuata. Maana wewe ushachorewa kila kitu katika maisha yako. Wallahi Uislamu haukuacha chochote katika maisha ya Muislamu isipokuwa umempatia mwelekeo. Mpaka katika mambo kama haya ambayo mtu aweza kuona madogo ya kuchemua, subhanallah, na kupiga miayo, pia Uislamu haukuacha. Na hili si kuwa Waislamu wenye akili zao waelewa tu, nasema wenye akili zao kwa sababu kuna wengine vichaa, watu wa bid'a hawa ni vichaa, sababu yeye azua katika dini wakati dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kamili. Hata kufara katika maadui wa Uislamu hili walikuwa walitambua wakati wa masahaba, na ndiyo ile hadithi au athari ya Umar radhiyallahu anhu alipokuja yule Myahudi akamwambia, aya iliyoshuka kwenu lau kama ingelishukia kwetu sisi Mayahudi hiyo siku tungeliifanya nini? Sikukuu, Eid. Umar akamuuliza aya gani? Qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Hii aya adhimu sana. Myahudi huyu iwajua kuwa Uislamu umekamilika, iwaonea wivu Waislamu na hasad, atamani lau kama ingelikuwa ni wao anteremshiwa aya kama hii. Na Umar akamwambia, mimi wallahi najua wakati iliposhuka hii aya na siku iliposhuka hii aya, ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa, wakati wa Hajjatul Wadaa. Na hili pia yule Myahudi alimwambia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha, allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-kharaa, mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka kukidhi haja pia wafundisha. Jua amezungumza haya kama ambaye kudharau fulani hivi, lakini alikuwa dhiki yake ni kwa mbona iwaona hawa kila kitu mtume ansema, kila kitu mtume salama ansema, kila kitu, basi mumfundishwa kila kitu mpaka kukidhi haja pia nyinyi. Qala ajal fakhr, naam wallahi antufundisha mpaka adabu za kukidhi haja. Kisha akamtajia adabu alizomfundisha Mtume sallam. Kisha aja khurafi ile watu waambia sijui bidaa hasana, aje ongeza hii ongeza hii. Vipi wewe? Vipi wewe? Bihisak utakutuambia wewe utanikinaisha vipi? Yani kuwa mtume sana hakuikamilisha dini, uniletee kijitwari chako unipigie hapo, unawazimu wewe? Alafu mimi nikukubalie? Mimi naridhika na mtume wangu bwana sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na tumpenda kikweli kama walivyompenda masahaba wake. Hawakufanya hatufanyi, wamefanya tutafanya. Na nyinyi Allah amewaondolea mahaba ya sunna katika nyoyo zenu. Kuna mmoja tena azungumza yani kwa waqaha na maneno machafu, kisha mtu hata hawana wajualo wao, kazi kuweka mijidevu mirefu mirefu tu, sio ashindwa huyu azungumza kitu gani huyu, na nguo fupi fupi, shekhe huyo. Sasa jamaa akisema huyu jamani si wafanye istihza na sunna za Mtume sallam huyu, wafuasi wasema nini? Kwani sunna ni wajib? Tuchukulie sunna mustahabba. Msema sunna maanisha mustahab, yani yapendekezwa. Sawa mtu kufanya istihza na jambo alilopendekeza Mtume sallam, sawa hivyo? Wewe ushasoma aya suratu Tauba, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wacha kuzungumzia haya ambayo ya wajib, iwe ni mustahab. Sawa mtu kufanya istihza na kila alichokipendekeza Mtume sallam, si sawa, bali ni kufru wal iyadhu billah. Lakini hii yote imeletwa kwa sababu ya bid'a. Ukizua katika dini ya Allah, mahaba ya sunna yatoka katika moyo wako. Ukizua tu utafanya istihza na sunna za Mtume sallam. Na hii angalieni nyinyi kwa watu wa bid'a, na pengine labda waweza kusema kwa watu wa bid'a wa khurafin, hata hizbiyun. Hizbiyun wafanye istihza na sunna mara ngapi? So yule mmoja katika wale wanaodai kuwa sisi ndio wa kwanza tulianza kulingania katika sunna huku Mombasani huku na nini, nyinyi jamaa wakivua viatu makaburini asema vaeni mtashikwa na ukimwi, afanye istihza na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii istihza haifai, iwe ile sunna ni wajiba ama ni sunna mustahabba, haifai kufanya istihza. Kwa hii dini walillahi alhamdu wal minna imekamilika, hatuhitaji fikra ya mtu yoyote. Lau kama ingelikuwa yawezekana fikra ya mtu kutiwa katika dini ya Allah, kulikuwa hakuna sababu ya kutumilizwa mtume yoyote. Ya nini kutumiliza mitume bwana? Watu wana akili zao waweza kutunga dini bwana. Ah jamani, wanketi kama Wajapani hao. Unajua wale Wajapani wale kina Yakuza sijui nani, yale mijikundi ya magaidi wa kinini wale wa Kijapani wale. Waita nani wale? Mafia. Wale jamaa atengeza dini yake kwenye buku hivi, aiandika hii tutafanya hivi, ukifanya khiana unakatwa kidole, sijui unafanya nini, kisha atengeza, kisha iwe user. Ati nimepata tabu sana kuifikiria hii dini.
Na jamaa wajawanunua, wallahi alazim, jamaa wanunua, angalia vile mmazuka kufar. Jamaa anunua, kisha akishainunua yuanza kutengeneza kundi lake sasa, sababu hawana dini, sio kufar. Sasa lile kundi lake, dini yetu yafuata hiki kitabu. Kitabu kinitumwa na mtu mmoja sijui wapi huko, ndio dini yao na wafuata. Sasa hii jahali walionao kafaratun fajara, Muislamu Allah amemweka mbali nayo. Alhamdulillah, Allah ametuwekea kila kitu katika dini yetu. Sisi ni juu yetu kufanya nini? Kufuata tu basi. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ushasikia maneno matamu ya Ibn Mas'ud, asema ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizue, faqad kufitum, mmetoshelezwa, hamna haja. Hakuna kitu wewe utavumbua leo kitakukaribisha na Allah ambacho hakukufundisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Ukisema kipo, bimaana kama mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya taksir, umekuja wewe wataka kumsaidia kuongeza ongeza. Turudi hapa. Rawa al-Bukhari fi sahihihi عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. Maana Mtume sallam atueleza alayhi salatu wassalam, anapopiga chafya mmoja wenu basi na aseme alhamdulillah kwa sauti bwana, asikike alhamdulillah. Waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah, na ndugu yake anayemsikia au rafiki yake anayemsikia amwambie yarhamuka Allah, Allah akurehemu. Fa idha qala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allah wa yuslihu balakum ay sha'nakum, Allah awaongoze na awatengenezee mambo yenu. Angalia dua hizi, raha kabisa. Hivi ndio nitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Na hapa ndio alipokuja yule bwana kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, akachemua akasema alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Mshaisikia athara? Ibn Umar akamwambia wa ana aqulu alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, ma hakadha allamana rasulullah. Hakutufundisha hivi Mtume sallam, hakutuambia tuseme hivi. Sababu kuna baadhi ya watu ukimwambia hii ondoa hii, akwambia hataki kumswalia mtume huyu bwana. Ni ile namna unavyoileta si katika sheria. Ni kama waingia msikitini kisha useme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hiyo ni dua ya chooni, si ya msikitini. Msikitini ukiingia kuna dua yake. Kwa usiweke kitu mahali sipaki. Sheria imeweka, wefuata. Fanzur akhi almuslim ra'aka Allah ila hadha aljamal walkamal alladhi da'at ilayhi ash-shari'atu 'inda al-'utas. Angalia huu uzuri na ukamilifu ambao sheria imetulingania katika jambo la kuchemua. Hili jambo la kuchemua tu unaliona ndogo. Hamdun wa thanaa'un wa tarahumun wa du'a, kumhimidi Allah na kumsifu na kuombeana rahma na dua. Al-'atisu yahmadu Allah, mwenye kuchemua mhimidi Allah. Waman yasma'uhu yad'u lahu birrahma, na anayemsikia amwombea rahma. Thumma huwa yubadilu ad-du'a bid-du'a, kisha huyu badala ya dua amwombea dua pia. Fayad'u liman shammatahu bilhidayati wa salahi alhal, amwombea yule aliyemwambia yarhamuka Allah hidaya na kutengenea kwa hali yake. Fama aqwaha min luhmatin wama ajmalahu min tarabutin wa wisal, ni mafungamano mazuri yaliyoje baina ya Waislamu. Angalia Uislamu unavyotuhimiza kuungana na kushikana na kuwa kitu kimoja.
Lakini katika haki. بل جعل الإسلام تشميت العاطس حقا من الحقوق المتبادلة بين المسلمين. Bali Uislamu umeweka ile tashmit, kumwambia mwenzako yarhamuka Allah, ni haki katika haki ambazo Waislamu wapeana baina ya wao kwa wao. ففي الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: حق المسلم على المسلم ست، إذا لقيته فسلم عليه. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haki sita hizo. Kutana naye msalimie. Wa idha da'aka faajibhu, na akikuita kwa mwaliko muitikie mwaliko wake. Wa idha stansahaka fansah lahu, akikutaka nasaha basi mnasihi, mpe nasaha kwa uaminifu kabisa. Wa idha atasa wa hamida Allah fashammithu, na akichemua na kumhimidi Allah mfanyie tashmit, shamithu, yani bimaana mwambie yarhamuka Allah, tueleza maana shamithu. Wa idha marida fa'udhu, akiwa mgonjwa nenda kamtembelee. Wa idha mata fattabi'hu, na akifa fuata jeneza lake, nenda kamziki. Watashmitu huwa ad-du'a bil khairi, tashmit ni kule kumuombea mwenzako dua ya khairi. Qila huwa mushtaqqun min ash-shawamiti wa hiya al-qawaimi, كأنه دعا له بالثبات والقيام بالطاعة. قوائم yani kama miguu vile simama, ni kama amuombea dua abakie imara na asimame katika taa, Allah ampe thabat abakie katika taa. Waqila ma'nahu ab'adaka Allahu 'ani shamata wajannabaka ma yushmatu 'alayka bihi. Shamata ni kule mtu kupatwa na jambo ambalo litawafurahisha maadui zake, ndio shamata. Na hili ndilo Harun alimwambia ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam. Musa aliporudi akawakuta Banu Israili waabudu kigombe, alikuja akiwa na hasira sana, yani amewaacha wakiwa katika tauhid, amekwenda katika miqat siku 40, akirudi awakuta watu waabudu nini? Kigombe, washirikina. Banu Israili walikuwa na kazi yao, walimpa kazi kubwa sana Musa alayhi salatu wassalam. Almuhim, wa alqa alwah, zile alwah mabao yale yaliyoandikwa Taurat akayaweka chini, akayangusha chini. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, kwa hasira akamshika ndugu yake Harun kichwa na ndevu akaanza kumburura, wewe mmekuacha hapa mimi usimamie Banu Israil, mbona umewaacha warejee katika nini? Katika shirki. Hapa kuna faida nzuri nyingine nataka nihitaji. Kuna baadhi ya watu wasema nyinyi wakali sana mwajifanya na nini. Hata Firaun pia Allah alimwambia Musa faqula lahu qawlan layyina. Sasa wanamburuza mwenzake ni nani? Si ndio huyo alitumwa kwa Firaun? Si muelewa. Mbona hapa mburuza ndugu yake wakati kwa Firaun Allah amemwambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno laini. Na huku yorudi kwa ndugu yake, akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, yule yule Musa aliyetumia maneno laini kwa Firaun kule, huku amburuza ndugu yake ambaye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hii ni kuonyesha kuwa kila kitu kina mahala pake. Hata ule ukali pia una mahala pake, ukiwekwa sawa. Na hapa Musa ameweka mahala pake ule ukali. Ndugu yake akamwambia, ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, nshika kichwa bwana na ndevu, si unisikilize mwanzo. Na katika suratul A'raf, innal qauma istad'afuni Wakadu yaqtulunani, hao watu bwana wamenifanya mimi dhaifu hapa, nikiwaambia hawanisikilizi, wakanidharau hapa, bali walikaribia kuniua. No, Banu Israila. Kisha akasema nini? Fala tushmit bi al-a'da, fala tushmit bi al-a'da. Ndugu yangu, wale maadui watafurahia hiki kinachotokea baina mimi na wewe, usiwafurahishe maadui dhidi yetu. Na Musa akamwacha ndugu yake. Ndio pale akaomba dua, rabbi ighfirli wa li akhi. Ashahid ni kuwa shamata ni ile furaha ya adui wakati wewe unapopatikana na jambo, huwa wafurahi. Na mara nyingi utaona maadui wa Uislamu wafurahia jambo lolote ambalo ni baya litawapata Uislamu. Na hii ni tabia pia ipo kwa wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala sema in tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadhna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Msiba ukiwapata jamaa wafurahi, likiwapata jambo zuri wakasirika, hawafurahi. Na ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallam, na waumini ni wenye kufuata katika hilo, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Halitupati sisi bwana isipokuwa lile ambalo Allah ametuandikia. Kwa ikiwa tumeandikiwa ni mtihani, basi litatupata tu, tuweze kulizuia. Waqila ma'nahu ab'adaka Allahu 'ani shamata. Tumeelewa maana shamata. Thumma inna hadha at-tashmit inma yastahiquhu man yahmadu Allah 'inda al-'utas. Kisha atakatuelewe kitu kimoja. Huku kuambiwa yarhamuka Allah, anakostahiki ni yule anayemhimidi Allah anapochemua peke yake. Wa amma man lam yahmad fa innahu la yushammat. Wa amma man lam yahmad fa innahu la yushammat. Ama yule ambaye hatamhimidi Allah basi haambiwi yarhamuka Allah. Fa fi sahihaini عن أنس رضي الله عنه قال عطس عند النبي صلى الله عليه وسلم رجلان. Kuna watu wawili walichemua mbele ya Mtume sallam, fashammata ahadahuma wa lam yushammit al-akhar. Mtume sallam akamwambia mmoja yarhamukallah, wa pili hakumwambia. Faqala alladhi lam yushammitu atasa fulanun fashammattahu wa atastu ana falam tushammitni. Ya Rasulullah, fulani anchemua bana, akamwambia yarhamukallah, mimi ninachemua hukuniambia bwana. Aona amekosa nini? Dua ya Mtume sallam. Faqala inna hadha hamida Allah wa innaka lam tahmadillah. Huyu anasema alhamdulillah, wewe ukusema. Ukisema alhamdulillah sisi tutakwambia yarhamukallah. Kwa ikiwa mtu hakusema asitarajie kuwa ataambiwa yarhamukallah. Na ndio maana nasema sema kwa sauti. Na hii yanikumbusha tukio katika tarehe, ukisoma yani tarehe ya al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Siku moja alikuwa katika majlisi yake ya ilmu, akachemua akasema alhamdulillah. Walivyokuwa ni wengi wale wanafunzi wamekaa pale wakati wa izzi ya Uislamu, wakawa wamfanyia tashmitu yarhamukallah. Ile sauti ilivyokuwa juu ikafika mpaka ndani ya nyumba ya khalifa huko, arhamukallah, sauti mpaka khalifa, yeye kuna nini? Ambia Abu Muhammad al-Barbahari kule nchemua. Hiyo ni itikia ya wanafunzi, namna walivyoitikia lile wimbi la sauti limefika mpaka Darul Khilafa, ndani ya nyumba ya khalifa. Akawa yosema wallahi hadha huwa almulk, ikiwa kuna ufalme basi ni huu. Jamaa wamwambia kwa mahaba bwana, na si upande wengine kwa viongozi wako tu, kwa sababu mvichuzi tu hawana namna tu, Lakini akitoka kuingia mwingine huyo washamgeuka huyo. Kuna watu wako hivyo, lakini huyu kwa mahaba wamekaa chini yake wasoma. Kwa ile sauti ikawa imenyenyuka hivi, lakini kwa yule anayesema nini? Alhamdulillah. Warawa Muslim an Abi Burda قال دخلت على أبي موسى الأشعري. أنتم ماليزا كنسيدانكم تماليزا تماليزيت. وهو في بيت بنت الفضل بن عباس فعاطست فلم يشمتني. أبي بردة سمع دخلت على أبي موسى الأشعري وهو في بيت بنت الفضل بن عباس. من جيكوا أبو موسى alikuwa katika nyumba ya bint al-Fadl ibn Abbas. Fa'atastu falam yushammitni, kachemua hakuniambia arhamkallah. Wa'atasat fashammataha, na yule binti akachemua akamwambia arhamkallah. Faraja'tu ila ummi fa akhbartuha, nikarejea kwa mama yangu kampa habari. Falamma jaaha qalat atasa 'indaka ibni falam tushammituhu, mama bana mtakia dua mwanawe, sambona mwanangu alisema alichemua wewe kumwambia arhamkallah. Wa'atasat fashammataha, na yule mwingine yule binti kule alichemua wewe kumwambia arhamukillah. Faqala inna ibnaki atasa falam yahmadillah falam ushammitu, amwambia mtoto wako huyu alichemua lakini hakumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nikanyamaza sikumwambia kitu. Wa'atasat fahamadat Allah fashammattuha, na huyu mtoto wa kike alisema alichemua akamhimidi Allah, sisi tukamfanyia kile ambacho ni wajibu juu yetu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha atasa ahadukum fahamida Allah fashammituhu fa in lam yahmadillah fala tushammituhu. Ndio maneno Mtume sana. Akichemua mtu akasema alhamdulillah, basi mwambieni arhamkallah. Asiposema alhamdulillah, basi msimwambie kitu, nyamazeni. Qala watashmitu thalath marrat, na kumwambia mtu yarhamukallah ni mara ngapi? Mara tatu. Wama zada fahuwa zukamun yud'a li sahibihi bishifai wal afiya, ama ikizidi zaidi ya mara tatu basi hayo mafua. Kwa hivyo aombewa shifa, aombewa afya. روى مسلم في صحيحه عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وعطس رجل عنده. سلمة بن الأكوع alimsikia Mtume salama kuna bwana mmoja alichemua kupiga chafya kwa Mtume salama, faqala lahu yarhamuka Allah, thumma atasa ukhra faqala lahu Rasul salama الرجل مزكوم. ورواه الترمذي وفيه ثم عطس الثانية والثالثة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا رجل مزكوم. Mtume salama sema huyu ana mafua. Kwa ikiwa atachemua mara ya kwanza alhamdulillah arhamukallah, mara pili alhamdulillah arhamukallah, mara tatu yarhamukallah, ampitisha hapo ambia mazkum, wewe una mafua bana, shafakallah, Allah yaafik, muombe dua hivi. وروى أبو داود في سننه عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا وموقوفا شمت أخاك ثلاثا ثلاثا فما زاد فهو زكام. Hivyo hii yarhamukallah umwambia mara ngapi? Mara tatu. Zaidi ya hapo itakuwa nini? Ni mafua, ni mafua. Sasa asema qala Ibn Qayyim rahimahullah fi wa qawluhu fi hadha alhadith ar-rajulu maskum tanbihun ala ad-du'a lahu bil afiya. Ni Mtume sallam awatanabaisha wale walioko pale kuwa muombeeni dua ndugu yenu ni mgonjwa. Si mfahamu? Angalia hikma hii. Sema ar-rajulu mazkum ni kama awaambia wale walioko pale kwa huyu ndugu yenu ni mgonjwa, muombeeni dua mwanzo. Lianna az-zakmata illa, sababu mafua ni maradhi. Wa fihi i'tidharun min tarki tashmitihi ba'da thalath, na hapa hapa ndani yake kuna kumuomba udhuru yule bwana kuwa baada hii ya tatu sasa sisi tutakuwa tukwambii tena nini, yarhamukallah. Sijui mnifahamu vizuri. Kwa hivyo wamuomba kabisa ndugu yako udhuru, usije akaona vibaya. Hikma nyingine hiyo. Qala wa fihi tanbihun lahu ala hadhihi al'illa liyatadarakaha Wala yuhmiluha fayas'ubu amruha, na ni kama wamtanabahisha huyo ndugu yako kuangalia una maradhi ya diriki, usizembee yakaja yakazidi haya maradhi. Kwa kama kuna dawa nenda kanwe. Unaona, ukimwambia rajulu mazkum mazkum, maana yake basi jua una mafua, nenda katafute dawa utumie isije yakazidi hayo mafua. Fakalamuhu sallallahu alayhi wasallam kulluhu hikmatun wa rahmatun wa ilmun wa huda. Maneno yake Mtume sallama yote ni hikma na ni rahma na ni ilmu na ni uongofu. Angalia kama hili, mtu aweza kusoma tu hadithi za mazkum mazkum, hata hajui kuna nini, kumbe si machezo. Yale maneno yametajwa pale yamebeba faida nyingi sana ndani yake. Hizi ni baadhi yake. Hebu angalia wewe, mwanzo wataja watanabaisha watu kuwa muombeeni dua, ndugu yenu ni mgonjwa. Kisha ni kama wamuomba udhuru yule bwana, angalia sasa hii ukichemua hatukwambii tena yarhamukallah, kwa sababu sasa ni mafua ya maradhi. Kisha wamtanabaisha kuwa wewe ni mgonjwa bwana, fanya bidii, nenda katafute dawa unwe. Kwa kuna hikma nyingi ndani ya haya maneno. Wa min as-sunnati khafdhu as-sawti bil-utasi hatta la yuz'ija an-nas. Katika sunna kushusha sauti yako wakati unapochemua, usiwaudhi watu. Rawa Abu Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasul sallama idha atasa wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa khafadha aw ghadda biha sawtahu. Mtume sallama alikuwa akichemua huweka nguo yake kwenye nini? Kwenye mdomo wake ili kupunguza ile sauti ya nini? Ya kuchemua. Na kama hunaweza kutumia mkono wako tu, hata madaktari pia watakwambia kutumia hii sehemu uzibe unapochemua, lakini si hata mbele za watu bwana. Na kama una maradhi yaweza kuwa sababu ya kufikisha kwa ndugu yako. Kwa ukichemua zuia, kama una handkerchief uweke kwenye mdomo uzuie, usio utanyanyua sauti yako juu kabisa. Labda wewe uko peke yako uko chooni ama wapi, sasa hiyo maaguli, uko peke yako mbele za watu uzuie. ثم إن العاطس والمشمت عليهما أن يلتزما في ذلك بما جاء في السنة. Kisha yule mwenye kuchemua na yule mwenye kumwambia arhamukallah ni juu yao kulazimiana na yale katika jambo hili na yale yaliyokuja katika sunna. Wasunnatu an yaqula al-atis alhamdulillah wa lahu an yaqula alhamdulillah ala kulli hal. Ona, aweza kusema alhamdulillah, pia imethubutu alhamdulillah ala kulli hal lithubuti hadhihi ziyada fi sunan Abi Daud. Hii ziada imethubutu katika Sunan Abi Daud, bimaana akichemua aweza kusema alhamdulillah ama aweza kusema alhamdulillah ala kulli hal. Wa an yaqula almushammit, yule anayemfanya yule mushammit yule anamwambia yarhamuka yarhamukallah. Wa an yaqula lahu al'atis ba'da tashmitihi yahdikum Allah wa yuslih balakum. وقد تقدم حديث أبي هريرة رضي الله عنه في هذا. وللعاطس أن يقول بدل هذا يرحمنا الله وإياك ويغفر لنا ولكم لما رواه Malik. Pia ni katika adhiya ambazo zimethubutu katika badala ya yahdikum Allah wa yuslihu balakum, waweza kusema yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Pia hii imethubutu. Lima rawahu Malik fi muwattaihi عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا عطس فقيل يرحمك الله قال يرحمنا الله وإياكم ويغفر لنا ولكم. Hii pia waweza kusema. وقد أنكر السلف رحمه الله تعالى من يزيد على هذا المأثور. السلف ومن إنكار kumkemea na kumkataza yule anayezidisha zaidi ya haya yaliyopokelewa. فقد روى الترمذي في جامع أن رجلا عطس عند ابن عمر رضي الله عنهما، bwana mmoja alichemua kwa Ibn Umar, faqala alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. فقال ابن عمر وأنا أقول الحمد لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hata mimi pia nasema alhamdulillah wassalamu ala rasul sallam وليس هكذا علمنا رسول الله. Mimi nakwambia wewe hakutufundisha hivi Mtume sallam. Hii ziada kutufundisha, walakin allamana an naqula alhamdulillah ala kulli hal, ambayo hii pia imethubutu alhamdulillah ala kulli hal. Na hapa tupata faida nzuri sana katika Kila kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam katika adhkar alizotufundisha tubakishe vile vile alivyotufundisha Mtume sallam bila kuongeza. Kwa mfano hawa khurafiyun baada ya swala utawasikia Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram adkhilna aljannata dar salam salam, ongeza ongeza. Sisi tusema hii ni dua, lakini hakutufundisha hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anatufundisha mpaka hapa, tupakie mpaka pale. Ama ikiwa waomba dua zako wewe mwenyewe ama wapi, shauri yako wewe, lakini baada ya swala Mtume sallam hakutufundisha hivyo. Tusizidishe zaidi ya vile alivyotufundisha Mtume sallam. Na wengine mitihani mengine sijui wanatoka wapi, wa zamani ilikuwa hawako, wasema wao, wasema zamani, toka zamani. Hii mimi sijui zamani, sijui kama kuna mtu yejua adhana bwana, kabla ya kuadhiniwa adhana mwanzo waanza na nini? Na kumswalia Mtume sallam katika adhana. Na kuna mmoja alikuwa hapa tukikuita Kandahar, sisi hapa Kandahar pale kuna wale makhurafi ya vile mbava green wale pale ni nyuma hivi, nafikiri mwajua nyote. Sisi tukuita Kandahar pale, watu wa majengo zamani tukiita Kandahar, maana kumeketi kama kule Kandahar kule Afghanistan, jamaa ndo kaa pale. As-salatu wassalamu ala rasulillah, utamsikia pia as-salatu wassalamu alayka ya rasulallah, utasikia hapo pia kelele kama hizo yani pale. Hii ni kumswalia Mtume sallam sawa, lakini hapa sio nini, sio mahala pake, kama hali si pake wewe, sababu adhana haikufundishwa hivyo na Mtume sallam. Bilali aliadhini na wengineo waliadhini radhiallahu anhum mbele ya Mtume sallam, hawakufanya hivyo, wewe bakia vile vile tu. Sasa kuna mwingine mimi namsikia wa asubuhi kule kule sehemu za nini Mikomani kule, sijui ni msikiti gani, hakutosheka na kuwa ameadhini. Baada ya kuadhini akimaliza swala swala ayuhal mu'minun swala, ili kwa mimi nikisikia Tanzania hii, ukisafiri Tanzania utaisikia tena. Kuna mmoja sijui ni mji gani sikumbuki, ni Dar es Salaam ama wapi, almuhim, hicho kitanda chako ndo kaburi lako. Jamaa kutishia tu, jamaa koroma, kama kukoroma atakoroma tu. Hiyo bedshiti yako ndo sanda yako, hiyo sijui nini. Wewe hukutosheka kuwa umeadhini, aongeza juu yake mambo ambayo hayakuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa maliza tu adhana, la ilaha illa Allah, swala swala, basi ungeka yako wewe, ungeka hiyo yako. Kwani maana ya adhana nini? Hukusema hayya ala salah, hukusema hayya ala falah ndani ya adhana. Hakutosheka na kile ambacho kimethubutu, aongeza. Na haya yako katika ibada nyingi sana hawa jamaa waongeza. Mimi naweza kuhakikishia kuwa makhurafi sijui ibada ambayo hawakuiharibu, hawakuongeza kitu. Mimi sijui, kama wewe wajua niambie, nitakuonyesha wanzidisha wapi. Sio kasema wewe uwaketi kooni kweli kweli. Ni kweli hawajawacha kitu, hawakuacha kitu. Hata haji pia Mtume sana anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji, niangalieni mimi ninavyofanya. Sasa mimi sijui kama mwakani tutakutana tena, niangalieni makini ninavyofanya. Kwa maana yake nini? Ni kuwa uchukue vile alivyofanya Mtume sana na wewe pia ufanye. Hao makhurafi, hata makhurafi hapa kwetu hao. Jamaa beba twari kwenye begi lake, wewe ushaiona hiyo? Baba wewe. Paka twari pia beba kwenye begi sadala. Beba majani ya chai, kahawa nini, kwa wape wenzako zawadi kule. Wafurahi Waarabu kule, ukapelekea kama una marafiki zako. Na wewe ukirudi hivi beba tende, maji ya Zamzam. Jamaa mbeba jitwari kubwa. Kisha wakiwa Mina kule bingi pa bingi pa, khudhu anni manasikakum. Hujui hadithi wewe? Mtume sana ankufundisha umwangalie yeye, haya yafanya. Basi kidogo hiyo. Arafa ufanywa dhikiri mtana pale. Hii mijitu vipi? Hawa watu Ai subhanallah.
Na kwa sasa wewe angalia ibada tukufu kama ambayo Mtume sana khudhu anni manasika, kumwambia wazi wazi hivi, kisha wewe waje kuongeza vitu vya ajabu ajabu ndani yake, alafu wewe unaenda kufanya ibada. Ibada gani sasa utaifanya hivi unavyotaka wewe? Sivyo alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waongeza hawa kwenye kila ibada, hata ibada hizi ambazo ni nguzo waongeza pia, nguzo waongeza. Somo wameongeza manuizi ya sauti baada ya shana, waitu na waitu soma ghadi, mpaka kuna wazee wa zamani wale akiikosa hiyo afungi siku ya pili. Kwa nini? Sikutia nia bwana. Kwani una wazimu wewe, ulikuwa hujui kama Ramadhani? Najua, si nia tosha hiyo. Wewe ukijua tu Ramadhani yatosha, wewe si mwenda wazimu na akili zako, alhamdulillah. Lakini ikaongezwa hiyo. Haya, twendeni sasa kwenye hii itaongezwa, kwenye hii kila ibada itaongezwa. Haya. قال وفي هذا حرص السلف رحمه الله تعالى على لزوم السنة واقتفاء هدي وآثار خير الأمة ألحقنا الله بهم ووفقنا لاتباعهم آمين. Na hapa tuona hirsi ya salaf katika kulazimiana na sunna na kufuata muongozo na nyayo za mbora wa huu umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuwafuata hao. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.